Ya serikali ni kujenga barabara, kulete maji, kulete stima, kuweka usalama, kuweka madawa kwa hospitali. Kila nyumba mtu anajijengea. Mundu agwithwa haria gwikate. Correct, kwa sababu kuna familia kubwa inahitaji nyumba ya 3 bedroom. Kuna familia ndogo inataka nyumba ya 1 bedroom. Kuna kijana mwingine hataki kuoa, anakaa kwa ka single room. Si ndio? Sasa sisi tumewacha kazi ya barabara, tumewacha kazi ya maji, tumewacha kazi ya madawa, tumeanza kujenga manyumba. Hizo manyumba mmeziona nyinyi? Mko na haja nazo? Nani anataka kujengewa nyumba hapa na William Ruto? Mimi nikamwambia hiyo maneno haiwezekani. Tena nikamwambia mambo ya kudanganya watu tuachane naye. Tufanye ile kidogo tunaweza. Kwa sababu tulikuwa tunaenda na yeye na matinga tunaanzisha barabara. Tukifika Nairobi matinga zimetufuata. Sasa mimi nikamwambia rais, mimi ni mtu ya PCA. Hii uongo tunadanganya hii watu, labda kweli hutaulizwa, lakini hii watu ya mlima watajiuliza maswali, mimi siwezi jibu kwa sababu watu wetu hawataki uongo.
To the families of the victims of whom this season of celebration has been overshadowed by anguish and unrelenting search for their loved ones who have vanished without trace, we assure you that we will stand with you until your loved ones come home and justice is delivered for these despicable actions.
Huwa nifukuze hii pombe imeanza kurudi. Si imeanza kurudi? Na hii pombe nilikuwa nimepigana naye. Lakini kwa sababu kuna watu wanataka vijana wetu wapotelee kwa pombe, hasa katika eneo la Mlima Kenya, ndio hii pombe imerudishwa. Lakini mimi nilikuwa nikiwa pale siwezi kubali. Nilikuwa namwambia rais, siwezi kubali pombe imalize watu wetu. Siwezi kubali watu ya Laikipia waumizwe na majangili. Na mimi nilikuwa namwambia hata kama mimi ni deputy president wa Kenya, kuna pahali nimetoka na watu yangu walikupatia kura, lazima nisimamie maslahi yao. Tangu wanitoe, pombe imerudi, hakuna mtu ya kutetea watu ya Mlima Kenya, hakuna mtu ya kutetea vijana. Wale wabunge mlichagua, wengi wao kazi yao ni kufikiria mambo ya tumbo zao.